Mmoja na kuacha mstari mmoja, namna gani tumeweza kuufikisha wiki mstari mmoja, namna gani watu wachache kwa muda wa wiki moja au mbili bado hawajafikia hivyo. Kwa hiyo inawezekana ukaondokana na changamoto hiyo, inawezekana ukawa imara zaidi katika safari yako ya maisha na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Rafiki yangu mmoja Zanzibar kule, tutamwalika, nafikiri atakuwepo katika mtandao, ataona kile alichokuwa akinilaumu. Anasema T.R.Msigwa hauitendei haki 4A9, kueleza kwa upana zaidi, kwa sababu yeye alienda mbali zaidi kwenye shurua na kadhalika. Watu wote aliowapa walipata tija ya kutosha na nafuu ya kutosha. Anasema T.R.Msigwa, ungeeleza kuwa hii 4A9 inafanya kazi kwa kusafisha damu na kuondoa infection yoyote kwenye mwili wa mwanadamu, ingekuwa na soko kubwa zaidi, kwa sababu watu wengi wangeitafuta kuliko kuieleza sehemu moja ambako umeonekana ukieleza kwa upana zaidi kuliko sehemu nyingine. Nilimwambia na wakati wa kumwambia tena umefika, wakati wa kumthibitishia kuwa walio wengi, kwa mfano mtu mwenye tatizo la kuwashwa mwilini, mtu mwenye tatizo la kichwa kuuma, mtu mwenye tatizo la kukosa usingizi, dawa hii imeweza kuwa na suluhisho kwake na yeye akabaki salama katika safari ya maisha yake. Hili jambo tumeliweza na tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa mno. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kuambia dunia au kuambia Tanzania imewezekana. Lakini tunajua tutapata tabu kidogo kwa vibaraka, lakini hawatofanikiwa dhamira yao, kwa sababu nia yao ni ovu na nia yetu ni njema, kuwasaidia ndugu zetu ambao wanapita kwenye changamoto nyingi sana. Ukiwaona na ukiwatizama changamoto kabla hawajaja kwangu, unasikitika sana. Wamepita kwenye kila kona ya changamoto, lakini afya zao zimeimarika, kila kitu kinakwenda vizuri zaidi, na uhakika sasa tunakuja kuwaambia imewezekana. Wajibu wetu ni kuchukua hatua madhubuti ili kuendelea kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye changamoto hiyo, na wafurahie maisha ya mstari mmoja na kuondoa mstari mwingine. Ni vizuri kusema bila uoga kuwa tumeondoa mstari mmoja, tumeacha mmoja. Lakini ukienda kuambia watu wazito wa kufikiri, uwezo wao wa kufikiri ni kusubiri mtu mwingine awasaidie kufikiri. Ukiwaambia imewezekana kutoka positive kwenda negative, unawaletea maswali mengi hayana kichwa wala miguu, na kuona ni kitu hakiwezekani, kwa sababu waliambiwa ukiwa positive hauwezi kuwa negative, kwa lugha, kwa mwili una kawaida ya kuweka memory. Sikiliza nikwambie, lazima ujiulize na lazima upanue wigo wa akili yako na fikra yako. Inawezekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Dunia inakwenda, haiwi pale pale. Ndio leo duniani watu wanaonesha uwezo wa kuvumbua namna gani teknoloji zinashindana hata kwenye uwanja wa mapambano. Unaona ni namna gani mtu anabuni njia ya mwingine kuto kuona amefanyaje na ameweza kuleta madhara. Ukikaa na akili ile ile kama gari ina uwezo wa kurudi nyuma na kwenda mbele na kukata kona na nini, utaendelea kuwa akili kuambiwa katika safari ya maisha yako yote. Jaribu kutafakari, jaribu kujiuliza, jaribu kujifunza. Usikae pale pale unapoambiwa. Ukiwa na mistari miwili huwezi ukawa na mstari mmoja. Umejifunzaje, kwa muda gani, na wapi umeshindwa? Na kama umeshindwa, umewauliza waliojua ikiwa wewe hujui? Umewauliza una ufahamu mpana ukiwa ufahamu wako ni mdogo? Umewauliza waliofanikiwa ikiwa wewe hujafanikiwa? Na usijidanganyi kwa sababu tu una shahada fulani. Hapana, shahada ni kitambulisho cha taarifa ya taaluma yako, inaonyesha ulipokuwa na pale ulipoishia. Lakini ukijivuna kuwa umesoma una shahada fulani ndio unajua kila kitu, huo ni uelewa hafifu, ni uelewa mfinyu sana. Na hii ndio inafanya Afrika kuwa hapa ilipo leo. Na hii yote inatokana kwa sababu roho za wengi wa Afrika sio roho nzuri. Yaani choyo, ubinafsi umekithiri katika walio wengi katika bara la Afrika. Ndio maana changamoto kuwa kubwa. Mtu anawasaidia watu, wewe unaumia, na haikuhusu chochote wala haikugharimu chochote, lakini Unaumia kwa sababu tu unaona mtu fulani anamsaidia mtu fulani, nawe hutaki mtu yule amsaidie. Rafiki yangu mmoja aliniambia, alinipa kisa kimoja, aliniambia jamaa alimwambia, ukiomba kitu kimoja mimi nitakupa vitu viwili. Kwa roho yake ilivyokuwa dhaifu, akaona mwenzake atobolewe jicho alafu mwingine akose majicho yote mawili awe kipofu. Kwa hiyo hili ni tatizo la Afrika, na tunakuja kuisaidia Afrika kwa kuonesha kwa